DR Congo.
Okay, asante sana. Habari ya saizi? Mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kinatakiwa hapa isipokuwa kila mtu kutaka kujua kikosi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kucheza na Kongo. Tutakuwa na wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 4 na nafikiri tunaondoka tarehe 7. Tutacheza mechi tarehe 10 na tutakuja kucheza mechi ya pili tarehe 15, sio? Kwa hivyo total atakuwa na wachezaji 23, sio? Kazi kubwa ilikuwa hapa nafikiri mimi ni kutaja kikosi tu. Nafikiri kila mmoja yuko attention na hichi kitu, sio? Tutakuwa na Ali Salim Simba Sports Club, Zuberi Foba Azam FC, Yona Amos Pamba Sports Club, Mohamed Hussein Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Ahmad Yanga, Bakari Nondo Yanga, Dickson Job Yanga, Abdurazak Hamza Simba, Haji Mnoga Salford City Uingereza, Adolf Mtasingwa Azam, Habib Alidi Singida, Himid Mao Talat El Geish Misri, Mudathir Yahya Yanga, Faisal Salim Azam, Suleiman Mwalimu Fountain Gate, Kripian Kachwele Vancouver Whitecaps Canada, Clement Mzize Yanga, Mbwana Samatta POK FC Ugiriki, Kibu Dennis Simba, Nasoro Saadun Azam na Abdalla Saidi KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4 so, kwa ajili ya first back to back na Congo.
Sawa, kocha amemaliza kutaja kikosi na amekwisha elezea kambi itakuwa ni lini, lakini pia safari ya kuelekea Congo itakuwa ni lini kabla ya kurejea hapa nyumbani kwa mchezo wa marudiano ambao atacheza Oktoba 15. Kama kuna maswali kuhusiana na maandalizi ya Taifa Stars na kikosi ambacho kimetajwa, kocha yuko hapa.
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Kwanza kabisa naheshimu kikosi kilichotajwa na kocha kwa sababu yeye ndo mtaalamu na ambaye anashughulikia masuala ya ufundi, lakini kuna wachezaji au mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa siku za karibuni na matarajio yangu ilikuwa pengine huenda angepata nafasi kwenye kikosi cha taifa kwa maana ya Taifa Stars, Hamza kutokea Simba, lakini vile vile kwa namna ambavyo nikimfuatilia Kevin John nilikuwa naona akistahili kwenye kikosi.
Okay, nimjibu kabisa. Hamza, sijui Hamza yupi?
Abdulrazak Hamza.
Unamzungumzia wewe. Are you here? Mimi nafikiri Hamza, okay, labda nikujibu tu kirahisi. Hamza yupo kwenye kikosi, angalia vizuri sio. Kevin John tunaendelea kumfuatilia. So kwangu mimi nahitaji apate mechi fitness. Hata mimi namfuatilia sio. Na nimeona mechi yake ya mwisho. Kwa hivyo tumechagua wachezaji kulingana na halisi ya uhalisia wa mchezo ambao tunaenda kucheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri Kevin ni mchezaji wa national team kama ambao wengine wote hawako hapo sasa hivi. Once atakapokuwa yuko vizuri atakuja kwenye national team. So lisikupe tabu hilo, sio? Mimi nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunaenda kucheza.
Swali lingine? Yes.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10 na Magic FM. Kwanza niwapongeze kwa kuwatangazia Tanzania kikosi ambacho kinaenda kuwakabili DR Congo. Kwenye mechi kama hizi ngumu, tunafahamu DRC ni taifa kubwa sana kwenye soka, lakini pia timu ya taifa ina mchanganyiko wa wachezaji ambao wanakuwa bora, na mara hii tumeona wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi ya ndani. Hii kwako kama mwalimu inatengeneza Pesi kiasi gani kuupata muunganiko, kwa sababu tunafahamu hauna muda mwingi wa kukaa na wachezaji kwenye kambi kwa ajili ya kuona ubora wao, kuwatengeneza, wewe unachukua kilicho bora.
Okay, swala lake la msingi kuhusu wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani. So, mimi naona kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano, ya tano ya sita, kwa hivyo ni ligi bora Afrika. So. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress once ambao tunacha karibu wachezaji wote ambao tunachagua au wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao, sio? Mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji, hatujawa na capacity kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji kuprogress hapo, na naamini kwamba wakifanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi wataenda nje, we can collect them kutoka nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri wanafanya kitu vizuri, ni opportunity kwa wao. Let's do support kwanza, na uzuri kwamba anafanya vizuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuko sawa kwa sasa na tumewamonitor kwa kiasi kikubwa. Ukicheza katika mechi zao zote ambazo tunaenda tunawaona na wana perform vizuri, sio? Ligi sasa hivi nafikiri ina raundi ya tano, sio? Ukitazama wachezaji wengi wana perform vizuri, sio? That's why tumewaita.
Swali lingine? Yes.
Na coach, kwanza hongera sana.
Naomba ujitambulishe, ni nani mwenzetu na unatoka wapi?
Naitwa Hussein Shafii, natokea TBC 1. Tumeona hapo Samatta amerejea tena baada ya kudaka msimu uliopita, kwa maana mechi zilizopita alikuwa hajajumuishwa, lakini tumeona pia kuna maingizo mapya mwalimu na wenzake washambuliaji. Kulikuwa na tatizo hilo kwenye swala mbele kule. Unadhani kurejea kwa Samatta nao washambuliaji ambao wameongezeka itaenda kuongeza chachu hasa kurekebisha eneo la mbele kwa kufunga?
Okay. Samatta yes amerudi tena. Kama ambavyo unasema muda wote. So guys, national team ni timu ya watu wote, sio? Timu ya wote. Kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake, sio? Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena, nafikiri ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio? Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio? Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio? Na tunajaribu kulifanyia kazi well and good. Baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio? Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming, na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua.
Swali lingine?
Coach, tumecheza na Congo hivi karibuni na tulikuwa nao kwenye kundi moja kwenye AFCON, lakini vile vile tumeshacheza nao hapa nyumbani mara kadhaa. Tunaenda kukutana nao kwa mara nyingine back to back Congo, lakini vile vile hapa. Lakini kwenye ligi yetu kuna wachezaji wengi pia wanatokea Congo. Inakupa wepesi au ugumu kiasi gani kujiandaa na mchezo dhidi ya Congo?
Nafikiri yeah, kama ambavyo umesema karibu wachezaji wengi, kila timu ina falsafa, kila country ina falsafa yake ina mpira, sio? Sasa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa wanafuata falsafa za timu ambazo wanacheza hapa, lakini ukija kwenye national team wana falsafa yao, na nafikiri kila nchi ina falsafa yake. Kwa hivyo mimi siangalii wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa, mimi naangalia falsafa ya Kongo ambayo ndio tunaenda kwa face. Bahati nzuri mimi nimekutana nao mara mbili Kongo, tumecheza nao kwenye AFCON kule na last time walikuja hapa na tukapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naangalia kwa upana wake, sio simtizami mchezaji mmoja mmoja vipi anaweza akaadapt, sio. Of course Kongo ni timu nzuri, wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna improve kwa kiasi kikubwa, sio. Kwa hivyo mimi natarajia itakuwa mechi ngumu na nzuri, na inshallah heri tutaenda kufanya vizuri Kongo.
Swali lingine? Kocha yuko hapa, kikosi kimetangazwa, maandalizi kwa ajili ya michezo miwili ya AFCON 2025 dhidi ya DR Congo. Tumalize kiu yetu kwa kocha.
Pengine kwa kocha Julio ama kocha msaidizi, kocha Tarantino, kikosi hiki ni cha Watanzania, Ni cha Watanzania, ni cha TFF, ni cha serikali, sote kwa pamoja.
Simu kuzungumza.
Tusikie neno lako. Kikosi sasa ndio hivyo, umeshakaa na kocha mkuu amemaliza kukiweka wazi. Kama kocha msaidizi, nini neno lako kwa Watanzania katika kwenda kuungana kwa pamoja ili ushindi unaopatikana unakuwa ni wetu sote, na bahati mbaya ikawa imetokea, Mungu aepushe mbali, basi tuendelea kushikamana kwa pamoja.
Timzo, tunakushukuru kwa swali lako zuri, lakini kocha msaidizi atakujibu kwa wakati mwingine. Leo kocha mkuu yuko hapa, kwa hiyo tudili na kocha mkuu tafadhali.
Exactly. Labda mimi kwenye hilo moja kusaidia tu, tunawaomba Watanzania watusapoti kwa sababu hii ni timu ya watu wote. Tunapofanya vizuri tusapotini, tukifanya vizuri vibaya tuombeeni, kwa sababu ukikata mkono mtoto alionyea unaharibu. Tusaidieni kwa sababu timu hii ni yenu, lakini ikifanya vizuri mnatusifia, tukifanya vibaya mnatuponda. Haifurahishi, tunawavunja nguvu wachezaji. Kwa sote kwa pamoja tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anachokitaka kueneza soka Tanzania na kuweza kuleta goli la mama kwa Yanga, Simba na timu za taifa zote. Kwa hiyo support iko kwenu, tunaomba mtusapoti. That's it.
Swali lingine kama lipo kwa coach.
Naitwa Uhuru Salum kutoka Ugani TV. Kocha, kwanza hongera kwa kikosi ambacho umekiita, kimeonekana kikiwa balanced kwa upande wangu mimi, lakini ningependa kufahamu kwa kipindi hichi ambacho ligi zinaendelea, mechi takriban 5 zimechezwa kwa kila timu, ilikuwa vigumu kiasi gani kuweza kuchambua kile kikosi ambacho unakiona kwamba kwa upande wako hawa ndo best men kwa ajili ya kuiwakilisha timu yetu ya taifa?
Hakuna kitu rahisi kwa sasa kama kutangaza kikosi cha Taifa Stars kwa sasa kuliko kipindi cha nyuma. Timu zote hasa tulipoanza kucheza na Ethiopia tulitoka katika pre-season, ilikuwa ni ngumu mno, sio? Baada ya siku mbili tatu naambiwa hapo national team. Sasa hivi tuna ligi raundi ya 5. Ni kitu cha rahisi sana kwa sasa, lakini kitu cha rahisi kwa sasa guys, tulikuwa hatuna national team, ilikuwa ina hanging, sio? Lakini sasa hivi tunakuwa tuna balance ya national team. Unaweza ukitangaza national team ukajua tuna karibu wachezaji 7 8 tayari ambao washa adapt wapo. Kwa hivyo unachukua zile nafasi ndogo. Kwa hivyo sasa hivi shortly ni rahisi zaidi kuwa na national team kuliko kwamba tunatoka nyuma. Na naamini kwamba kila siku zikienda kwetu sisi inaweza kuwa rahisi zaidi.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo.
Tunaruhusiwa. Tunaruhusiwa kuuliza.
Nataka waandishi maswali mawili ya mwisho kama yapo.
Mwacha ulize bwana.
Mwache.
Ndo Provinho uliza.
Tumekupa ofa kama Mtanzania sasa.
Coach, nina maswali mawili. Swali la kwanza, naitwa Priva, ni kutoka kitengo cha habari cha klabu ya Yanga.
Wewe mbona ujitambulishe sasa? Haya.
Swali la kwanza, kuna kijana mmoja anaitwa William Edgar. Bila shaka utakuwa umemfuatilia hivi karibuni. Kuna msimu alipanda ligi kuu akiwa mfungaji bora ligi daraja la kwanza. Msimu wa pili nafikiri amepanda tena akiwa amerudi tena ligi kuu, na msimu huu nafikiri ana magoli 3. Ni moja kati ya vijana ambao binafsi nimekuwa nikivutiwa na uchezaji wao. Nimeona umemwongeza Nasoro Hamdun ambaye hivi karibuni pia tumeona akifanya vizuri na klabu yake ya Azam. Natamani kujua kwako katika choice hapa mezani, katika sahani hizi mbili, kati ya Edgar ambaye amewahi kuonesha kiwango kizuri huko awali na amekuwa na kiwango kizuri, na Nasoro Hamdun ikiwa ameenda kuchukua nafasi ya Waziri Junior ambaye as well na nakumbuka pia alikuwa na performance nzuri. Maoni yako kwa kijana huyu na pengine kama ana matamanio ya kujiunga na timu ya taifa, ni kipi ambacho ungetamani kwake akifanya? Lakini swali la mwisho ni kuhusiana na mwenendo mzima wa magolikipa. Nimeona umemuita Ali Salim, lakini katika kikosi cha ambacho anatoka Ali Salim yupo Aishi Manula ambaye ana uzoefu kwa muda mrefu. Kipi umekiona kwa Ali Salim ambacho kwa Aishi Manula umeona haukikioni, na kwa kuwa Manula amekuwa ni mchezaji ambaye ana experience kubwa kwa soka la Tanzania, ni kipi ungemshauri kwa maana ni mtu ambaye amekuwa na uzoefu katika soka la Tanzania?
Okay. Swala la kijana umesema baina Edgar John
William Edgar.
na William.
William Edgar. Yuko Fountain Gate.
Okay. Karibu naangalia ligi zote, lakini tactical unaangalia work rate ya mchezaji.
Unaenda kucheza na Congo, timu ambayo inatumia nguvu, timu ambayo ina pace, timu ambayo wana, of course ni mchezaji mzuri, lakini kama ambavyo mmesema mwanzo, tuna group kubwa la national team players ambao for focus baadaye tunaweza tukaja tukawatumia. Bahati nzuri tuna CHAN mbele huko, sio? That's opportunity, that's kind of the player. Kikubwa ambacho nimejaribu kuangalia baina ya wachezaji hao ni work rate ya mchezaji katika pitch in 90 minutes. Nafikiri ni na chengine ni zile mechi ambazo anacheza, mechi za ushindani ambazo ukitizama mechi za ushindani baina ya William na Nasoro, kidogo Nasoro zake ziko juu zaidi kuliko William. Kwa hivyo ni good players, well and good. Tuna monitors wako wengi wa aina, sio peke yake. Bahati nzuri umemwona wewe huyu, lakini wako wengi ambao wanachipukia. Kwa hivyo itapokuwa time, right time kumuita, tutamuita kama ambao yuko Selemani hapa, sio anafanya vizuri vile vile. So, kwa hivyo wapo wachezaji wengi, ni opportunity kwao. Mimi ningependa kuona mnasisitiza wana improve zaidi. Ikitapofika right time tutawaita, sio? Na swala lako la pili ilikuwa
Aishi Manula na Alsal.
Ally Salum. Hiyo swala kila siku nalijibu hili, sio? So tuna tatizo la goalkeeping area, that's to be honest. Mimi ningependa kuona wewe una nafasi kwenye Yanga pia sometime akapoa nani aweze kucheza, sio? Itakuwa vizuri zaidi, sio? Kwa hiyo tuna changamoto ya goalkeeping ambayo hata si inatupa tabu, sio? Wakati inapokuja kwenye national team, sio? Lakini mimi nafikiri kwa sasa Ali amecheza mechi tatu, clean sheet mbili na moja, zote tumecheza vizuri, sio? Kwa hivyo of course ni ngumu, anakosa match fitness, lakini mpaka sasa hivi anafanya vizuri kwenye national team, sio? Kwa hivyo tumemwona Aisha alikuwa injured kwa muda mrefu, hajacheza mechi, na kuna wengine ambao wanachipukia chipukia. Kwa hivyo kwa sasa mimi nafikiri acha endelee kwa Ali na wengine ambao wanakuja. Tumemwona Paul Baka akacheza mechi tatu, performance nzuri Azam, that's why amekuja. Kwa hivyo ni tunalifanyia kazi kujaribu kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji sahihi kwenye position hii, lakini kwa sasa nafikiri katika kwa level ambao wapo au wako vizuri zaidi.
Hivyo umeridhika vizuri?
Yeah.
Sawa. Asanteni kwa kuweza kutusikiliza. Bila shaka mmeikata kiu kwa kocha kwa kuwajibu maswali yenu yote ambayo mliweza kuuliza na mmeyamaliza vizuri. Basi kinachoendelea sasa baada ya kutajwa kikosi, maanake sasa ni maandalizi kwa kikosi chetu kama ambavyo kocha ameshasema hapa kwamba kambi itaanza tarehe 4. Kwa hiyo maanake tunatarajia pia ushirikiano wenu kuendelea kuwepo kama ambavyo siku zote mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa timu zetu za taifa. Basi tunaamini pia hata kwenye michezo hii miwili dhidi ya Kongo, ule wa ugenini na huu ambao utamalizikia nyumbani, pia vile vile mtaweza kuendelea kutupa ushirikiano, lakini Watanzania pia ambao wanafuatilia hivi sasa kupitia Azam TV, ushirikiano wao wa siku zote tunaamini kwamba tutaendelea nao. Kikubwa lazima tukubali kwamba tunaanzia ugenini na tunakuja kumalizia nyumbani. Mchezo wetu wa nyumbani ni mchezo ambao tunatakiwa kuonyesha ni namna gani ambavyo tuko nyumbani. Kwa hiyo tutakwenda ugenini na kisha tutarudi nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda ugenini kwenda kusaka alama muhimu ambazo zitatuweka pazuri, lakini mchezo wa nyumbani vyovyote inavyokuwa ni mchezo ambao kwa ushirikiano wa pamoja manake ni kwamba tunatakiwa tufanye vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania na kila mmoja kwamba timu yetu ya taifa ndio hiyo imeshatangazwa.